Tuwe pamoja.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Hebu tupungiane mikono.
Please wave, wave.
Ninawasalimu kwa jina la Bwana.
I greet you in the name of the Lord.
Tunamtukuza sana Mungu kwa jioni ya leo.
We praise God so much for this very evening
Ametupatia kwa ajili ya kuja katika maombi, jina lake litukuzwe sana.
that He has granted us for a good time of prayers. May His name be glorified.
Lakini pia niwapongeze sana ambao mmekuja kwenye ibada hii.
I should also take a time and congratulate every one of you who have joined us.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Jioni ya leo tutakuwa na tafakari ambayo ina kichwa kinachosema nguvu ya subira.
This very evening we are going to have a short discussion entitled The Power of Patience.
Nguvu ya subira.
The Power of Patience.
Na kabla tujaendelea sana, fumba macho yako tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa jioni ya leo.
Our dear Heavenly Father, thank you for such evening as this.
Tunatamani tuanze ibada hii na tunatamani uwe katikati yetu.
We would like to begin this devotion, and we wish that you be amongst us.
Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Abide with us from the start to the finish in the name of Jesus. Amen.
Nguvu ya subira.
The power of patience.
Unapozungumza habari ya subira,
When talking about the power of patience,
unazungumza habari ya kanuni ambayo ni kanuni ya kimbingu.
it's a principle. It's a heavenly principle.
Na bila subira hakuna maisha.
And without patience, there is no life.
Na yoyote ambaye anatamani kufanikiwa kwenye kila nyanja ya maisha
And whoever wishes to succeed in every part of life,
ni lazima awe na sifa ama tabia ya kusubiri.
he must have the virtue of patience.
Kwa hivyo jioni ya leo tunaangalia nguvu ya subira.
So this evening, we are looking on to the subject, the power of patience.
Na jioni ya leo tutaangalia sana kwenye kitabu cha Yakobo.
We look so much on the book of James.
Na kitabu cha Yakobo
And the book of James
ni kitabu ambacho inasemekana kimeandikwa na mwandishi ambaye ni Yakobo.
is the book that was written by James himself.
Na huyu Yakobo
And this James
alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ni kaka yake Yesu.
was the brother of Jesus.
Na huyu Yakobo
And this James,
kipindi cha kanisa la awali
during the time of the early church,
alikuwa ni kiongozi wa kanisa.
was the church leader.
Kwa hivyo Yakobo anakuja anaandika hii barua ama kitabu cha Yakobo,
So James is writing this epistle of James,
anakiandika kwa Wakristo wa awali
writing to the Christians, the early Christians,
ambao walikuwa wametawanyika maeneo mbalimbali nje ya Palestina.
who were scattered everywhere out of Palestine.
Na ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza,
And when reading the book of James chapter 1 verse 1,
anaeleza habari ya kabila 12 waliotawanyika.
it describes the 12 tribes of Judah that are dispersed.
Kwa hiyo Yakobo anaandika kwa hao Wakristo wa awali, Wayahudi ambao walikuwa ni Wakristo waliotawanyika maeneo mbalimbali.
So James is writing to the early Christians, and these scattered Christians
Na nyika walikutana na changamoto mbalimbali katika safari yao ya imani.
encountered a lot of challenges in the spiritual journey.
Na miongoni mwa changamoto ambayo walikutana nayo
And amongst the challenges they encountered were the challenge of persecution.
ilikuwa ni changamoto ya mateso. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni
Another challenge was temptations.
changamoto ya tatu ambayo walikutana nayo hao Wakristo wa awali
The third challenge encountered by the early Christians
ilikuwa ni changamoto ya kukosekana kwa usawa wa kijamii.
was the lack of equality amongst the social people.
Kwa Yakobo anaandika hii barua akiituma kwa Wakristo waliotawanyika nje ya Palestina,
So James is writing this epistle to the Christians scattered abroad,
na anaiandika kwanza akiwapatia faraja kwa yale wanaokutana nayo.
and writing first of all to encourage them.
Jambo la pili, anawapatia ushauri wa namna ya kuishi kama Wakristo.
The second thing is giving them guidance of how to live as Christians.
Na jambo la tatu, anawatia moyo kudumu kuwa waaminifu katika imani yao japokuwa. Kwa hivyo kitabu cha Yakobo kinaandikwa kwa muktadha kama huo.
So that's how the book of James is written.
Anawatia moyo katikati ya changamoto.
He's encouraging amidst the challenges.
Na Yakobo miongoni mwa jambo ambalo anawatia moyo sana na anawasisitiza
And James, amongst the things that he is encouraging them,
ni habari ya kuwa na subira ama uvumilivu.
is about being patient and persevering.
Maana uvumilivu ni kanuni ya kimbingu.
For patience is the heavenly principle.
Na ndiyo maana jioni ya leo tunaangalia somo linalosema nguvu ya subira.
And thus, this evening, we are looking unto the subject, the power of patience.
Na unajua tunapoangalia habari ya subira,
And when talking about patience,
yapo mambo ambayo ni ya msingi sana
there are most important things
ambayo Yakobo anapowaeleza kanisa la awali anawasisitiza kuyafuatilia.
with which James is encouraging the early Christians.
Na jioni ya leo tutaenda kuangalia mambo makuu manne ambayo kama Mkristo, kama mwanadamu, unapokuwa na subira unapaswa kuyazingatia.
And this very evening we shall look unto four things which as Christians and as human beings, when we have patience, we are supposed to.
Na unajua Yakobo haya mambo
And do you know that James, the things he's encouraging them
anayasisitiza sana ili kukusaidia, kunisaidia kama Mkristo wa leo pia kuwa na subira.
so as to help you and help me as the present day Christian.
Na jambo la kwanza,
And the first thing,
wakati unasubiri kama kanuni ya maisha,
while being patient as
jambo la kwanza ambalo ni la msingi sana,
the first important thing,
kamwe jaribu.
never run out of temptation.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya imani, Yakobo anawasisitiza Wakristo naambie majaribu.
In the spiritual journey, James insists and tell them, do not run away from temptations.
Na ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 na ule mstari wa 3,
In James chapter 1, second verse and the third,
maandiko matakatifu yanasema, Yakobo anaandika, anawaandikia Wakristo ya hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiingia ama mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
James is telling the Christians, my brethren, count it your joy when you fail, we shall encounter trials.
Anawaambia ziko nyakati ambazo Mungu ataruhusu ukutane na majaribu,
There are times when God will permit you to encounter trials.
lakini unapokutana na majaribu usikimbie majaribu,
But when you encounter trials, do not run away from the trials, but be patient amidst the temptations.
lakini vumilia katikati ya majaribu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majaribu ni sehemu ya maisha.
Temptations are part of life.
Na unajua kuna nyakati ambazo Mungu anaweza akaruhusu ukapita kwenye jaribu fulani.
And do you know there are times when God permits you to go through trials?
Kuna wakati ambapo Mungu anaweza kuruhusu ukapita kwenye jaribu la kutokuwa na mtoto.
There are times when God permits you to go through trials of not having a child.
Kuna wakati ambapo unaweza ukapita kwenye jaribu la kukosa kazi.
You can encounter trials of being jobless.
Kuna wakati ambao unaweza Mungu akaruhusu ukapita kwenye jaribu la yatima ama mjane.
There are times He can permit you to stay as an orphan or a widow.
Kuna wakati ambapo Mungu ukapita kwenye jaribu la kuteseka na ugonjwa fulani.
There are times God can permit you to suffer certain diseases.
Kuna baadhi ya watu leo wamesumbuka na baadhi ya magonjwa ikiwepo kansa, kisukari
And people today have been fighting cancer and a lot of other diseases.
na magonjwa mengine. Na kuna wengine wamekata tamaa katika njia ama uchungu wanaokutana nao.
And some of them have lost their hope.
Lakini Yakobo anaelekezwa Kristo, ambaye ni ujumbe wangu na wa kwako,
But James is insisting the Christians, which was the message for the Christians, for me and for you, that when you fall into various trials, do not run.
ya kwamba usikimbie majaribu, lakini baki katikati ya majaribu.
Stay being patient amidst the trials.
Na unajua Mungu anaporuhusu nipite kwenye jaribu, jaribu upite kwenye jaribu, si kana kwamba hanipendi ama hakupendi, ila anachosema ni hiki: unapopita kwenye jaribu, mimi ninajua changamoto na jaribu unalolipitia.
And do you know, when God permits, it does not mean that He hates you. But what He is trying to say is when you go through trials, God knows what you are going through.
Na kitabu cha Yeremia 29:11 anasema, ninajua mawazo ninayowazia ninyi.
The book of Jeremiah says, I know the thoughts that I think of you.
Ni kweli utapita kwenye ugonjwa, ila najua mawazo yangu ya mema ninakuwazia baada ya ugonjwa huo.
God is saying that He is thinking good thoughts of you out of the sickness.
Ni kweli unapita kwenye maumivu fulani, ila mimi ninakuwazia mema baada ya maumivu hayo. Ipo habari njema ambayo inakuja baada ya jaribu, kuna kitu chema kinakuja.
Yes, after the suffering, there are good things God has put ahead of you.
Kwa hiyo we ili uweze kusubiri, jambo la kwanza, usikimbie majaribu.
So, in order to be patient, the first thing, do not run away from temptation and trials.
Jambo la pili, wakati unasubiri
The second thing, when in your patience,
usinung'unike
do not mutter
ama msinung'unikiane.
or do not mutter against each other.
Kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la 9 anasema, ndugu, msinung'unikiane msije mkahukumiwa.
The book of James, chapter 5, verse 9, he says,
Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya mlango.
do not grumble against one another, brethren.
Kwa hiyo wakati unapopitia changamoto na majaribu,
So when you go through temptation,
wakati unapopitia maumivu, wakati unapopitia hali ngumu ya maisha, epuka manung'uniko.
when you go through suffering, when you go through life difficulties, do not grumble.
Wana wa Israeli wakati wametoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya Kanaani,
The Israelites, when they came from the out of the land of Egypt, they were all supposed to go into the land of Canaan.
wote walipaswa kuingia kwenye nchi ya Kanaani. Lakini katikati ya safari wakielekea nchi ya Kanaani
But amidst the way,
walianza kunung'unika,
they began murmuring.
na wote waliotoka Misri hawakuingia Kanaani isipokuwa watu wawili, Yoshua pamoja na Caleb,
And those from Egypt, they did not enter, all of them except for Caleb and Joshua,
ambao pamoja na majaribu na changamoto zilizokuwa jangwani,
because of the temptations in the wilderness.
wao tutasimama tukimtumainia Kristo, maana yeye ndiye kiongozi wangu.
They stood saying, we shall stand for Christ, for he is our leader.
Sikiliza nikuambie hili, unapopitia jaribu, unapopitia changamoto, unapopitia maumivu, acha kumtafuta mtu wa kumlaumu, acha kumtafuta kumtupia mizigo.
Listen after this. When you go through temptation, when you go through trials, when you go through sufferings, do not seek after whom you may blame. Do not seek after whom you may complain.
Nenda kwa Kristo ambaye ndiye suluhisho, anaweza akakuweka huru ukabaki salama.
Go to Jesus, who is the solution and will make you safe.
Yoshua na Caleb walijua ya kwamba
Joshua and Caleb understood that
njia pekee ya kubaki salama katikati ya changamoto ni kuweka tumaini lao kwa Yesu.
the only way to stay safe amidst the trials is to place their trust in Jesus.
Na Yakobo anawaelekezwa Wakristo ya kwamba ni kweli kuna mateso,
And James is saying, yes, there are suffering and trials.
ni kweli kuna changamoto mbalimbali, lakini msinung'unike.
Yes, there are a lot of challenges. But do not murmur.
Na ikiwa utachukua hii kanuni ya kutokunung'unika, utafanikiwa kwenye maisha yako.
And if you'll take this principle of not murmuring, you will succeed in your life.
Na unajua kuna wakati Mungu anaruhusu, anakupitisha kwenye ugonjwa,
And you know there are times when God permits you to go through disease, can take you through challenges.
anaruhusu, alafu anaangalia ya kwamba ngoja nimtazame huyu mama, huyu dada,
To see that, let me see what will come of this lady, this mom.
hivi je, ananung'unika kwenye hili jaribu analokutana nalo?
Will she murmur in this temptation?
Kwa jambo la pili, usinung'unike, tumainie Bwana.
So the second thing, do not, but amidst the challenges, trust in the Lord.
Jambo la tatu,
The third thing,
wakati unasubiri,
while being patient,
wakati unabaki kwa mvumilivu,
while persevering,
jifunze kwa waliosubiri katika Biblia.
learn. Learn of those who were patient in the Bible.
Biblia imejaa mifano ya watu mbalimbali ambao walipitia changamoto mbalimbali mbali,
The Bible is full of examples of people who went through challenges. They went through suffering.
lakini katikati ya maumivu na changamoto bado walivumilia.
But amidst their suffering and challenges, they were patient.
Na hivyo kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la 10 na la 11,
In the book of James, chapter 5, verse 10 and 11, the Bible reads, My brethren,
Biblia inasema hivi: ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
take the prophets who spoke in the name of the Lord
wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu.
as an example of suffering and patience.
Anasema si wawe mfano wa kustahimili mema, hapana.
He's saying not being exemplary of,
Maana yake ni hii, hata manabii,
it means even the prophets,
hata hao ambao walikuwa wananena kwa jina la Bwana,
though they were speaking in the name of the Lord,
kuna nyakati ambazo walipita katika maumivu.
there are times when they went through suffering.
Kuna wakati ambapo walipita katika magumu,
There are times when they passed through difficulties.
lakini katika magumu walivumilia.
But amidst the challenges, they persevered.
Na hivyo wakati unapambana na changamoto fulani,
So while struggling with a certain challenges,
watazame baadhi ya watu kwenye Biblia
look into the examples of several people in the Bible
ambao hao ndio wanaweza wakawa mfano kwako kutia moyo,
who can be there to encourage you,
kwa sababu wao walisubiri. Na fungu linaendelea, fungu la 11, kama wamebarikiwa wao waliosubiri.
for they were patient. Indeed, we count them blessed who endure.
Na anasema mmesikia habari ya subira yake Ayubu,
You have heard of the perseverance of Job
mmeuona uvumilivu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
and seen the end intended by the Lord, that the Lord is very compassionate
Biblia inajaribu kutuelekeza katika maisha ya kwamba ni kweli tunasafiri, ipo nyakati ambayo utakutana na maumivu, lakini watazame baadhi ya watu katika Biblia ambao hao walisubiri katikati ya changamoto.
and merciful. In the spiritual journey, there are times when you shall encounter suffering. This to the sufferings. Look into the example of several people in the Bible
Na unajua
who persevered amidst the challenges.
Biblia ina mifano kadhaa ya watu ambao walivumilia katikati ya changamoto.
The Bible is full of examples of some people who went through challenges.
Na yuko mtu ambaye ametajwa kama Ayubu,
And there's an example of a person like Job who went through suffering,
ambaye aliteseka katika magonjwa. Ugonjwa ukampeleka mpaka ndugu zake wanakuja wanashinda kuzungumza naye, marafiki zake.
sickness which brought even his relatives to fail to talk to him.
Maana kilichomkuta Ayubu si cha kawaida.
They stayed for 7 days without saying a word. And do you know Job, even though he persevered amidst his sickness.
Na pamoja na hayo alivumilia katika ugonjwa. Naomba niseme hili, kuna baadhi ya watu wanateseka katika magonjwa na wanafikia kwenye jaribu la kujiuliza ya kwamba hivi je, Mungu ananijali ama ameniacha?
There are people who are suffering amidst the sickness, and they are even questioning themselves, does God care or he doesn't care?
Ayubu pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi wa Bwana,
Job, though he was God's servant,
alipita katika majaribu, alipita katika, lakini Ayubu alisimama imara na kuwa mwaminifu kwa Bwana.
he went through challenge, through temptation, he went through sickness. But Job persevered and was faithful unto the Lord.
Lakini kuna mtu mwingine
But there is also another person,
ambaye Biblia inataja habari zake na si mwingine ni Danieli.
and the Bible is talking about him, and this is Daniel.
Na Danieli alikutana na changamoto mbalimbali.
Daniel went through several challenges.
Miongoni mwa jaribu ama changamoto aliyokutana nayo ni jaribu la ibada.
Amongst the challenges were the temptation concerning worship.
Huyu Danieli anafikia hatua ambayo alifanya maamuzi
This Daniel decided that
pamoja na wenzake ya kwamba katikati ya Babeli wao watamtumikia Bwana,
with his friends that amidst the Babylon they will serve the Lord.
watasimama wakimwakilisha, na hata kwenye chakula watasimama wakimwakilisha Bwana.
They'll stand on his behalf. And even on the matters of food, they stood for the Lord.
Alisimama kuwa mwaminifu katikati ya ulimwengu ambao haumwamini Mungu wa mbinguni.
They stood faithful amidst the world that does not believe in the God of heaven.
Na unajua Danieli baada ya uvumilivu, baada ya subira aliyokuwa nayo, Danieli anakuja kuwa kiongozi mkubwa kule Babeli,
After such perseverance, after the patience he had, Daniel became a great leader in Babylon
kwa sababu alivumilia, alikuwa na subira, akisubiri ya kwamba saa ya Bwana inakuja,
because he persevered and he was patient. Patient about the timing of the Lord.
na yeye akija ataniweka mahali panapostahili.
And when the Lord comes, he will set him free.
Lakini mtu mwingine ni Mtume Yohana aliyoandika kitabu cha Ufunuo.
But another person is John the Revelator.
Yohana, ukisoma sura ya kwanza fungu la 9,
Reading the first book of Revelation,
yuko katika mateso kwenye kisiwa cha Patmo.
Is amidst the trials in Patmos,
Lakini katikati ya changamoto na maumivu,
but amidst the challenges and suffering,
Yohana bado anabaki kuwa mwaminifu kwa Bwana.
he stood faithful unto the Lord.
Anasubiri wakati wa Bwana.
He's waiting for God's timing.
Na unajua ilifika saa akiwa Patmo, Mungu alikuja pale Patmo akampatia ujumbe ile.
And you know, there came a time when he was in Patmos. The Lord gave him a message to take to the people.
Katikati ya mateso ambayo unaweza ukakutana nayo,
Amidst the trials,
bado Mungu anahitaji kuzungumza nawe.
the Lord would have to speak with you.
Lakini kuna mtu mwingine ambaye tunafahamu kwenye Biblia, si mwingine ni Yusufu,
There is also Joseph in the Bible,
ambaye Yusufu alikutana na majaribu mbalimbali.
who encountered the trials.
Na unajua Yusufu alikuja kuwa waziri mkuu, lakini haikuwa rahisi.
And you know, Joseph became the prime minister, but it wasn't easy.
Ni kwa sababu ya subira yake ndipo mambo yalikaa vizuri.
It's because of his patience.
Anauzwa na ndugu zake.
Joseph was sold by his brothers.
Anafika mahali anaona kana kwamba maisha yanaenda kuwa mazuri,
He reaches a place thinking that life is going to be good, because now he is the chief in the house of Potiphar.
maana amewekwa kuwa mkuu kwenye nyumba ya Potifa. Lakini katikati ya dalili za kuendelea anakutana na jaribu lingine, jaribu la mke wa Potifa.
But amidst the happiness of being successful,
Ila ninachompenda Yusufu ni kwamba pamoja na kwamba alikuwa na hali hiyo, anaona kana kwamba hii inaweza ikawa ni mwisho wa mafanikio yangu.
but what he says, Joseph, is that though he was in such a temptation,
Yusufu anamwambia lala nami. Yusufu anakimbia, anakimbia mbio, anaacha vazi lake.
for Joseph runs out of the temptation of Potiphar's wife.
Unajua leo kuna majaribu pia unaweza kukutana nao, jaribu la uzinzi.
Even today there may be temptations about adultery.
Kwa unapokutana na jaribu la uzinzi na uasherati, watazame waliosubiri, waliovumilia.
Maybe about look unto Job, look unto Joseph.
Mtazame Yusufu ambaye katikati ya jaribu aliamua kukimbia, akaenda gerezani, akarizika na maisha ya gereza, kwamba saa inakuja Mungu atanitoa gerezani na kuniweka mahali pengine.
Look unto Joseph, who amidst the temptation, he ran and was patient, knowing that God's timing will come when he will send me out of the prison.
Na saa ya Bwana ilipofika,
But when the time of the Lord came, nobody could prevent him from the prison.
hakukuwa na mtu wa kumzuia Yusufu. Unapokutana na jaribu kama hilo, kimbia kama Yusufu.
When you encounter such a temptation, run just like Joseph.
Yusufu alipokimbia ndipo alikuwa salama.
Joseph ran out of temptation and was safe.
Na Biblia inasema hivi, ikimbieni zinaa.
And the Bible is encouraging us to run away from adultery.
Unapokutana na jaribu la zinaa, si la kufanya negotiation, si la kufanya majadiliano.
When you met the temptation about adultery,
Ikimbieni zinaa.
run away from adultery.
Kunapozungumza habari ya uzinzi na uasherati,
When talking about adultery and fornication,
si jambo geni, maana kuna watu walipitia katika nyakati za nyuma.
it's not a new thing because several people have encountered it.
Lakini habari njema ni hii, wao walishinda,
The good news is they won.
walishinda. Na hata wewe unaweza ukashinda.
They were victorious. You can also be victorious. There is also another person,
Kuna mtu mwingine, Yohana Mbatizaji,
John the Baptist.
wakati akiwa yuko gerezani
When he was imprisoned,
akaona Yesu amekuja, na akatuma wanafunzi wake, nendeni mkaangalie, hivi huyo ndiye Yesu ama tumtazamie mwingine?
he saw Jesus came, and he sent his disciples that go and see, is this the Jesus?
Na wakati akiwa pale gerezani
And when he was in the prison,
alibaki kuwa mwaminifu kwa Bwana.
he stayed faithful unto the Lord.
Lakini habari njema ni hii, Mungu aliona ya kwamba kazi ya Yohana ilikuwa imekoma, imeisha, na alipaswa kupumzika, Yesu aendelee.
And the good news is, God saw that the mission of John was ended, and it was time for him to rest.
Kwa kuna jaribu unalopitia linaweza likapelekea ukapoteza maisha.
So there are times you may go through challenges. It may bring about
Kuna wakati jaribu unalopitia linaweza likapelekea ukasumbuka katika maisha.
sometimes the temptation you encounter may be the end of.
Lakini kana changamoto kama hiyo, usikate tamaa.
But amidst that challenge, never lose hope.
Usikate tamaa.
Never lose hope.
Watazame waliopita ambao walivumilia katikati ya magonjwa, katikati ya changamoto, lakini walishinda.
Look unto the former people who persevered and won.
Na ukizungumza habari ya changamoto leo ambayo inasumbua baadhi ya watu, changamoto ya kupata mtoto.
Talk about the challenges of today about amongst the people. The challenge of not having a child.
Yaani ikiwa unatafuta mtoto hujampata,
When seeking for a A child and you are, do not look for shortcut so that you can persevere amidst the challenge, amidst suffering.
Acha uweze kuvumilia katikati ya maumivu. Ni lazima akilini mwako uwe na ajenda ya kwamba ajenda yangu si mambo ya hapa, natamani kitu kilicho bora zaidi.
You must have a mental picture that you are looking unto something better.
Na unajua kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la 8
In the book of James chapter 5 verse 8, the Bible says,
Biblia inasema hivi: nanyi vumilieni,
you also be patient.
mthibitishe mioyo yenu,
Establish your hearts,
kwa kwake Bwana kuna karibia.
for the coming of the Lord is at hand.
Anachoambia ni hiki: ni kweli kama Wakristo mnapitia majaribu, unapitia changamoto, unapitia maumivu, lakini katikati ya maumivu unayopitia usiangalie hapa, tazama mwisho ulio bora zaidi.
What is meaning is this? That yes, as Christians you go through challenges, you go through trials, you go through suffering. But amidst the suffering you are encountering, do not look where you are, look at the glorious end.
Lakini wakati unatazama mwisho ulio bora zaidi,
But when you are looking for the glorious end,
Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10
the chapter 2 of the book of Revelation,
anasema katikati ya majaribu na maumivu, ili uweze kuwa na tumaini la kilicho bora zaidi,
it says, amidst the challenges, so that you can have hope of what is better than this,
uwe mwaminifu hata kufa,
be faithful unto the death,
nami nitakupa taji ya uzima.
and I'll give you the crown of life.
Na unajua miongoni mwa jambo lililo bora zaidi ambayo tunalitazamia duniani si kupona magonjwa tu.
And you know, amongst the best things, it's not about
Hiyo si ajenda ya Mungu, ya kwamba niponye ugonjwa niache.
being healed.
Hapana, si ajenda ya Mungu.
It's not about being healed out of your sickness.
Ajenda ya Mungu si kunipatia tu uponyaji fulani. Hapana, si ajenda ya Mungu.
God's agenda
Ajenda ya Mungu ananipatia kitu fulani akijua ya kwamba hiki kitu nachompatia kina sehemu aurithi uzima wa milele. Kwa wakati unakutana na majaribu, unakutana na changamoto, ni kweli maumivu ni makali, lakini vumilia, subiri, maana saa ya Bwana inakuja.
is about life eternal. When you go through challenges, yes, the suffering, the pains, be patient, for God's timing is at hand.
Na hata kama kiliko tumaini baada ya mauti haya ya kwanza.
There is hope after death.
Najua unapokuwa na subira,
When you are patient,
ukisubiri wakati wa Bwana,
and waiting for God's timing,
kuna mambo makuu mawili ambayo una uwezekano wa kuyapata.
there are two things which are possible for you.
Jambo la kwanza, mtu mwenye subira anayesubiri wakati na saa ya Bwana ana uwezekano wa kupata kilicho bora zaidi hapa duniani.
The first thing, a patient person waiting for God's timing may get what is better than here in this world.
Yaani ikiwa ni mwanamke anatafuta mwanaume wa kumuoa,
If it is a woman seeking after a man,
ana uwezekano wa kumpata mume bora zaidi kama angalitafuta shortcut, zaidi ya kama angetafuta shortcut.
he may get the best husband if he is not going through shortcuts.
Yaani kama ni kazi ambayo unatafuta,
If it is a job you are looking for, you may wait for God's timing and being faithful while waiting.
ukasubiri wakati wa Bwana na kuwa mwaminifu, subiri, kuna uwezekano wa kuipata kazi bora zaidi kuliko ambayo ungeipata wakati ukitafuta shortcut.
There is a possibility of getting a better world here other than going through shortcuts.
Kwa maandiko matakatifu yanakutia moyo, tazama kilicho bora zaidi.
So God's word is encouraging you better than this.
Na jambo la pili ambalo ni la msingi sana, utaupata uzima wa milele.
And the second thing, you will get life eternal.
Na unajua ndiyo maana Mungu anasisitiza kuwa uvumilivu, maana ya kuwa mvumilivu, subiri wakati wa Bwana, maana saa ya Bwana ikifika hakuna wa kuizuia.
And you know that's us to tell us to be patient. Wait for God's timing. For God's time, when it reaches, no one can forbid it.
Ila unaposubiri wakati wa Bwana, baki mvumilivu.
But when you wait, God's timing, stay faithful.
Yaani ikiwa ni binti, usifikie hatua ukasema nimefikia hatua sioni wa kunioa, ngoja nitafute mtoto nitulie.
If you are a girl, if I am looking for a child,
Ila subiri wakati wa Bwana, atakupa kilicho sahihi kwa wakati sahihi.
wait for God's timing. He will give you what is best when the time is best.
Na ikiwa ni kazi unatafuta, usitafute shortcut kwa kutoa rushwa, ila baki mwaminifu kwa Bwana.
And if it is a job you are seeking, do not look after shortcuts. Stay faithful, for God knows that
Mamba saa yake ikifika hakuna wa kuzuia.
when His timing is right, no one can prevent it.
Na jioni
And this evening,
ya leo Mungu anatamani sana, anatamani kutufanya tuwe na subira.
the Lord is willing To see every one of us to being patient.
Anatamani watoto wake tuwe na subira.
He is willing for us to be patient, to wait for God's timing, to wait for God's time.
Tusubiri saa ya Bwana. Tusubiri wakati wa Bwana. Maana Bwana anacho kilicho bora zaidi kuliko machaguzi yetu.
For God has what is better than what we may think.
Na jioni ya leo natamani nikupatie wito huu.
This evening, I will.
Unasema, Bwana nisaidie sana.
You say, God, please help me.
Kwenye maisha yangu ninatamani niwe mvumilivu.
In my life, I wish I be patient.
Japo kuna jambo linanisumbua kwenye maisha.
That there is something that is disturbing me in my life.
Kuna maumivu yananisumbua.
There's a suffering I am going through.
Ninakaribia kukata tamaa.
I am almost losing hope.
Bwana anakuita na kuambia usiogope, ninakuwazia mema na wala sio mabaya.
God is saying, do not fear. I think good of you and not evil.
Lakini unasema Bwana nisaidie, maana kuna nguvu katika kusubiri.
You say, God, please help me, for there is power in patience.
Natamani nisubiri wakati wako.
I wish to wait for your time.
Natamani nisubiri lilo jema zaidi.
I wish to wait for what is better than this.
Bwana sema Bwana nisaidie, subira hiyo ndani yangu.
You say, God, please help me to be patient.
Nikualike usimame tunapoenda kuomba.
Please stand.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana na awapatie subira katika maisha yenu.
God bless you, and may He bless you with patience.
Na si kuwapa subira tu, saa yake ikifika akawatendee sawasawa na mapenzi yake.
And when His time reaches,
Ipo nguvu katika kusubiri.
that He may help you.
Fumba macho yako tuombe.
Close your eyes, shall we pray?
Baba yetu wa mbinguni,
Our dear Heavenly Father,
asante kwa jioni ya leo.
thank you for such evening at this.
Jioni ya leo umetupatia mambo ya msingi.
This evening you have taught us important things while being patient
Wakati tunasubiri kwa saa yako iliyoko kwa ukamilifu,
for your perfect timing,
mambo ya kuzingatia.
the things we should consider.
Na hivyo kila mmoja jioni ya leo
And so everyone here this evening
amesimama katika ibada hii akitamani Bwana umsaidie kuwa na subira,
has stood in this, willing that, oh God, you can help me him to be patient, willing that, oh God, you may give him patience,
akitamani umpatie uvumilivu, akitamani umsaidie katikati ya maumivu kuangalia mifano ya waliosubiri na saa yako ilipofika walipata mema zaidi.
that you may help him wait, just like those who waited, and when the time was right, you blessed them.
Ninaomba Bwana ukabariki watoto wako.
Bless your children, O Lord.
Ninajua jioni ya leo kuna mtu ambaye anasumbuka na ugonjwa.
I know this evening there is someone who is suffering.
Baba, ninaomba kwa saa yako ukamponye ugonjwa wake.
I pray for your right timing, you may heal his sickness.
Kuna mtu ambaye anatafuta ajira, yupo anayetafuta mwenzi wa maisha, yuko anayetafuta amani, yuko anayetafuta furaha.
There is someone looking for a job. There's someone looking for a life partner. There is someone looking for peace. Someone looking for happiness.
Baba, ukampatia amani na furaha katika maisha yake.
Please grant them peace and happiness in their life.
Na jioni ya leo watoto wako watatawanyika kwenye viwanja hivi.
And this evening when your children are departing from this, bless everyone.
Ukambariki kila mmoja, ukampatia imani na tumaini kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Give them hope in the mighty name of Jesus. Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tunamshukuru Pastor Yonaza Rajabu kwa neno la uzima. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho wa program zetu jioni ya leo. Kwaya Nambala watakuwa wakipita hapa kuimba wakati mkutano unafumkana. Kwaya Nambala, tafadhali karibuni. Tutakuwa na ibada kama hii siku ya Ijumaa 11:30 mpaka saa 12:30. Tunawakaribisheni sana siku ya Ijumaa 11:30 hadi 12:30. Tutajitahidi kutunza muda, 12:30 maliza program zetu. Wakati waimbaji wanaimba, basi tutakuwa tukichukua mwendo kasi na kuondoka.
Walizunguka zunguka mji kwa mkono wake Bwana, wakainua jina la Bwana kwa ushindi. Walizunguka zunguka mji kwa mkono wake Bwana, wakainua jina la Bwana kwa ushindi.